Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, ni wazi kwamba Raila Amolo Odinga amestaafu kutoka kwenye siasa. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Kulingana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza rasmi kwamba sasa atakuwa anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa AU ama wa Muungano wa Afrika. Hii ni ishara kwamba sasa Raila Amolo Odinga huenda akazimwa kisiasa na ambapo sasa itakuwa vigumu kwake kuweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, ambapo sasa huenda hii ikawa ni ushindi mkubwa kwa Rais William Ruto, ambapo ni Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa akimsumbua Rais William Ruto. Na sasa Raila ametangaza rasmi kwamba sasa atakuwa anawania wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ama Muungano wa Afrika, na hii ni ishara kwamba sasa Raila atakuwa amezimwa kisiasa hapa nchini Kenya, ambapo hataweza kujihusisha na masuala ya kisiasa. Mfano tu mzuri, unakumbuka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoanza kujishughulisha na masuala ya kimataifa, ilikuwa vigumu sana kwake kuweza kuzungumzia masuala ya siasa hapa nchini Kenya. Na sasa Rais William Ruto ameamua kuweza kutumia mbinu hiyo, na ambapo sasa Raila Amolo Odinga ametangaza rasmi kwamba atakuwa anawania wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa AU. Hii ni ishara kwamba sasa Raila Amolo Odinga huenda ikawa vigumu kwake kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo sasa wadhifa ambao amepewa ni wadhifa ambao unachukua miaka 3, na sasa atakuwa anatamatisha wadhifa huu ikiwa ni Februari mwaka 2027. Na kumbuka kwamba siasa hapa nchini Kenya huwa zinaanza mapema zaidi, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa Raila Amolo Odinga kuweza kumgombea ama kugombea kiti cha urais au kuweza kupishana na Rais William Ruto, wakati ambapo Rais William Ruto anajua vizuri kwamba Raila ndiye amekuwa kizingiti kikubwa kwake, na sasa amekubali kuweza kufanya kazi na AU. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hatua ya Rais William Ruto ama hatua ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kutangaza kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti wa AU itaweza kumzima kisiasa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?